Tunakwenda kuomba sasa. Inua moyo wako juu, inua na roho yako kwa ajili ya Bwana, ili Mungu afanikishe mambo mapya ndani yako, ili Mungu afanikishe mambo mapya ambayo yamkini tulikuwa tunayatafuta na tuyaone, ili Mungu aweze kutuvusha, aweze kutuinua, aweze kutuketisha kwenye kiti cha uzima kabisa. Hapo ulipo, inawezekana kuna vitu vingi hauvioni na havitokei. Inaweza ukawa wewe ndiwe tawi ambalo uzae kutokana na vile ambavyo unaishi. Lakini leo tunakwenda kumlilia Bwana atutengeneze na kila mmoja akawe tawi jipya linalozaa, ili kuanzia sasa uwe ndani ya shamba lenye kusudi, uwe ndani ya uzima, uwe ndani ya uweza na utawala usio wa kawaida. Amen. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu, asante Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu nayeishi. Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii, ninakushukuru kwa ajili ya uwezo huu, ninakushukuru kwa ajili ya mamlaka hii, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu, umenipa uhai. Asante Bwana Yesu, umenipa kibali. Asante Bwana Yesu, umeniinua. Asante Bwana Yesu, umenilinda mimi. Asante Bwana Yesu. Baba, nakutukuza, ninasema asante, maana hakika unastahili sifa zote. Ulimwengu wa roho Bwana ninakutukuza, na ulimwengu wa mwili ninakutukuza. Tazama e Bwana, nimeinuka sasa, maana nimeona na nimetambua. Leo nahitaji kutengeneza upya ili nisimame Baba, niwe ndani ya shamba, niwe ndani ya nchi ile ambayo inazaa Bwana, niwe ndani ya uzima, niwe ndani ya shamba ambalo Baba linazaa, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema Baba, ninaomba msamaha. Nimekutenda dhambi, nimekutenda uovu, ninaomba toba Baba, nisamee Bwana Yesu, nisamee Yesu Kristo, nisamee Mungu Mwokozi. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili nimeyatenda mabaya, nimetenda mabaya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nimetenda mabaya mbele za uso wako, nimetenda mabaya mbele za uso wako. Simama na mimi leo Baba, unitazame ndani yangu mimi iko hila Baba, uko uovu Bwana ulionitenga na wewe. Leo nimekuja kwako, ninaomba toba, ninaomba msamaha, nisamee Bwana Yesu, nisamee Baba, nitakase Baba. Neno lako limeandikwa na linasema Baba, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Tazama Baba, mimi yamkini nalikuwa mbali na wewe kwa ajili ya mabaya haya, kwa ajili ya uovu, na nimekuwa ni kama lile tawi lisilozaa Bwana, maana Baba niliyakataa yale mema yako, niliyakataa yale maagizo yako, nikayatenda yale ya mwili Baba, na ndio maana mimi nimekuwa mtu ambaye siwezi kuzaa. Kila kiungo cha mwili wangu ambacho Baba ulikiumba ndani yangu akizai Jehova, akizai tena, bali kinazaa mabaya, kinazaa mapoza, kinazaa giza. Leo nimekuja kwako, ninaomba toba, ninaomba rehema Baba, tazama ndani yangu, unitengeneze tena, ili nisimame nikawe mtu mpya mbele za uso wako, nikawe mtu wa faida tena, yule anayezaa, yule anayetengeneza, yule anayepanda, yule anayekua, kwa jina lako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mimi ni tawi aliyepotea Bwana, mimi ni tawi aliyekauka. Leo ninaomba Baba niwe mtu mpya anayechipuka tena kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nahitaji sasa kuwa kiumbe kipya kinachochipuka. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, niko mbele zako Baba. Chemichemi za uzima zimeondoka ndani yangu, zimekufa kabisa, na ndio maana kila ambacho ninakutana nacho ni cha uovu Bwana. Nguvu za giza zimetamalaki juu yangu, zimenitawala. Nguvu za kuzimu zimenitawala, miungu ya uovu imenitawala. Niko mbele zako, niko mbele zako Yesu Kristo, niko mbele zako. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, niko Mbele zako ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nisamee Baba, nisamee Bwana Yesu, ninaomba toba, nisamee Bwana Yesu. Ninakujia Bwana Baba, unitazame. Ninakujia Bwana Baba, unione tena, unirehemu Baba, unitakase Baba, ili niuone uzima, ili nizae tena, ili niongezeke tena. Kila hali ya uovu inayoonekana, inayojulikana ndani yangu mimi, kila hali ya uovu inayotembea ndani ya maisha yangu, kila hali ya uovu iliyosimama na mimi, kila hali ya uovu inayojulikana leo Bwana Yesu, iondoke tena, iache mwili wangu, iache roho yangu, iache nafsi yangu, iache uzima wangu, iache majira, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nimesimama, ninakuita leo unitazame, ninakuita leo unitazame kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Kila maovu yaliyochorwa ndani yangu mimi, kila maovu yaliyoandikwa ndani yangu mimi, kila maovu yanayoonekana ndani ya mwili wangu, kila maovu yaliyonitenga na ukuu wako yafutike yote kwa damu yako Bwana. Kila maovu yaliyoandikwa ndani ya mwili wangu yafutike yote, yaondoke yote, yateketee yote, yaame kabisa, yaachie mwili wangu, yaachie nafasi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Kila maovu yanayotembea na uzima wangu, kila maovu yanayotembea na kinywa changu, kila maovu yanayotembea na uso wangu, kila maovu yanayotembea na jina langu, kila maovu yanayotembea na wakati wangu yaondoke sasa, yatoke ndani yangu, yahame kabisa, yaachie mwili wangu. Baba, nakuomba usizuie tena rehema zako Bwana ndani yangu mimi. Baba, ninaomba usizuie tena rehema zako ndani yangu mimi kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho ninakuhitaji Baba, ulimwengu wa roho ninakuita Baba, uonekane kwangu kwa damu yako Bwana na kwa damu ya Yesu. Ninakuita Baba, ujulikane ndani yangu, uonekane kwangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Leo tazama Baba, yawezekana nilikuwa ni mbaya mbele za uso wako, yawezekana kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya njia, kwa sababu ya nyakati nilizokuwa nazo Bwana, nilikuwa ni mbaya, nilionekana gizani. Tazama Bwana, nimerejea tena, nionekane kwako, nipate haki yako, nipate nafasi yako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nitazame sasa na unione tena, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, mabaya yote yanayoonekana ndani ya nafasi yangu, mabaya yote yanayoonekana ndani ya njia zangu, mabaya yote yanayotendeka ndani ya njia zangu, mabaya yote yanayojulikana ndani ya historia iliyokuwa nayo, niliyokuwa nayo huko nyuma Baba, ambayo inaharibu wokovu wangu leo. Leo Bwana Yesu, ninaomba sasa uyafute yote, yaondoke yote yanayojulikana ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, yafutike yote, yaondoke yote, yatoke kabisa, yahame kabisa, yale mambo ya giza, yale mambo mabaya yaliyokuwa yameandikwa kwenye vitabu viovu, yafutwe yote kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Bwana Yesu. Naomba sasa nikashinde mabaya, nikashinde dhambi, nikashinde maovu, nikashinde mabaya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, nimerejea kwako. Ninaomba sasa nisimame na wewe, kila ambacho kimekuwa ndani yangu, kile cha uovu, kila ambacho kimeandikwa ndani ya maisha yangu, ndani ya njia yangu, kila ambacho kinajulikana kama tabia, kila ambacho kinaonekana kama uovu, kila ambacho kimeandikwa kama uharibifu ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, kifutike sasa, kiondoke sasa, kihame kabisa.
Kiachie mwili wangu ili Baba nione utakatifu, nione njia mpya, nione amani, nione uzima tena, ili mimi tena nirejee sasa kwenye shamba la uzima, ili nipandwe tena ndani ya shamba jipya, nianze kutea, nianze kutembea, nianze kumea tena, nianze kuchipuka kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ninakuita Baba kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninakuita Baba. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ninakuita Baba, unitoe sasa ndani ya uovu ule, unifanye kama ule mti uliyechipuka kando kando ya maji, na Baba, na ule mti haunyauki, matawi yake hayanyauki na majani yake hayanyauki. Basi na leo niwe vile vile, nami niwe mpya, nipandwe sasa kando kando Bwana ya damu yako Bwana Yesu, nipandwe tena ndani ya haki yako ili nisimame sasa, nipandwe tena ndani ya uzima kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, nipandwe ndani ya mamlaka yako na ndani ya mato yako, ili vile vyote visivyofaa ndani ya mwili wangu vitoke ndani yangu, viache kabisa, viachie mwili wangu, ili nami niweze kutimiza mapenzi yako, nami niweze kuwa kondoo mpya, nami niweze kuwa mtendakazi ndani ya shamba lako, nami niweze kuwa mtendakazi anayehitimisha, anayekamilisha ile kazi yako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mbele za uso wako ninakuita Baba, ninaomba majira mapya yaandikwe juu yangu, majira mapya yaandikwe kwangu, majira mapya yaonekane kwangu, majira mapya yatembee kwangu, majira mapya yadhihirike kwangu, majira mapya yainuke ndani yangu, majira mapya yafahamike kwangu, majira mapya yaonekane kwangu, yaandikwe sasa, majira ya baraka, majira ya kuongezeka, majira ya kuzaa, majira yaletayo mabadiliko yajulikane kwangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, ninaomba Baba unitoe sasa mahali ambapo kuna uharibifu. Baba unitoe mahali ambapo hakuna nafasi. Ninaomba sasa kwa rehema na kwa neema nitoke sasa ndani ya giza, ndani ya kufuri, ndani ya chupa zile za uovu, ndani ya vifungo vya gizani, ndani ya mamlaka inayotembea. Unitoe sasa ndani ya uharibifu unaojulikana, unaotembea ndani ya mwili wangu. Unitoe sasa kama ilivyoandikwa. Baba mbinguni, ninaomba sasa unitoe kwenye kila mamlaka kama ilivyoandikwa, akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Baba nimejua, Baba nimejua unaweza kumtoa mtu kule kwenye giza, kule kwenye uovu, kule kwenye mabaya na ukampeleka panapo nafasi. Inawezekana hapa nilipo sio nafasi yangu, inawezekana hivi ninavyofanya sio kazi yangu, sio nafasi yangu. Inawezekana watu nilio nao sio watu wangu, bali ni wengine. Ni kwa sababu niko nje ya nafasi, nilikuwa nje kabisa, leo ninarejea kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba sasa kwa rehema na neema nirejee sasa kwenye nafasi yangu, kwa neema na rehema nirejee leo kwenye nafasi yangu, nafasi ya uzima iliyobeba ndoa, iliyobeba uzao, iliyobeba kazi, iliyobeba hatima, iliyobeba nyakati, iliyobeba majira sahihi, iliyobeba watu sahihi, iliyobeba na mimi mwenyewe nikiwa sahihi kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba unitoe sasa mahali penye giza. Naomba Baba, kama ulivyomtoa mtumishi wako Daudi ukampeleka panapo nafasi na ukamponya Baba, nimegundua leo siwezi kupona kama niko nje ya nafasi yangu, siwezi kufanikiwa, siwezi kuona ndoa, siwezi kuona uzao, siwezi kuinuka kama niko nje ya nafasi yangu. Ninaomba leo ulimwengu wa leo Baba uweze leo unitoe sasa kule kwenye kamba, kule kwenye giza, kule kwenye magano. Baba unitoe na uione sababu ya kunitoa ndani ya gereza, ndani ya uchawi, ndani ya uharibifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ulimwengu wa roho, ninatembea kila mahala, ninatembea kila mahali, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, mahali ambapo pana miungu, mahali ambapo pana giza, mahali ambapo pana uovu, mahali ambapo Pana uharibifu, mahali ambapo pana giza, mahali ambapo giza limeinuka, mahali ambapo shetani amenifunga, ninatembea sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatembea kwenye kila njia, mahali ambapo shetani ameniweka, shetani na wajumbe wake, shetani na nguvu zake, kila mahali ambapo kuna uharibifu, kila mahali ambapo kuna giza, kila mahali ambapo kuna uovu, kila mahali ambapo kuna gereza, kila mahali ambapo nimefungwa, kila mahali ambapo nimetundikwa, kila mahali ambapo nimetajwa, leo natembea, ninakamata miungu ya siku, miungu ya siku, miungu ya saa, miungu ya zamu, hata leo hii naikamata yote, naishambulia, naiteketeza kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, nakamata sasa hiyo nafasi, nakamata uzima wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ninakamata majira yangu yaliyokamatwa na miungu, ninakamata kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, ninakamata uzima wangu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu ninakamata ulimwengu wa mwili, ninakamata nafasi yangu, ninakamata na uzima wangu, ninakamata kila mahali, ninakamata na njia zangu, ninakamata kila eneo, ninakamata nafasi yangu, ninakamata na majira yangu, ninakamata na utu wangu. Popote ulipo, naachilia moto wa Yesu Kristo, naachilia moto kwenye kila njia, naachilia moto kwenye kila majira, ninatembea kwenye kila sayari, mahali ambapo kuna miungu inatenda uovu, inatenda mabaya, imeniweka chini, imenifunga, kila mahali ambapo yule adui aliyejiinua ndani ya nyumba yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya mwili wangu, natembea sasa, naachilia moto, moto wa Yesu, naachilia moto, moto wa Yesu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, naachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto, natembea sasa, naachilia moto kila miungu iliyosimama inayoniita, kila miungu iliyonitaja kule gizani, nashambulia, naishambulia yote, naiteketeza, naisambaratisha, naiteketeza. Yeyote yule aliyetumwa, aliye kando kando ya mwili wangu, anayetembea na nafsi yangu ili aniweke chini, ili anilaze, ili anifanye niwe mtu ambaye ni wa ukame, aliyekauka, aliye ukame, aliye jangwani. Leo nasema naachilia moto, moto wa Yesu. Ewe mwanamke, ewe mwanamke, ewe mwanaume unayerudisha nyuma, umetumwa, umeketi kwenye maisha yangu, ewe nguvu ya uharibifu, leo natembea nakamata ile siku iliyotendeka, ile madhabahu ilipojengwa, naikamata ile siku iliyotumika kunifunga mimi, iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Jumatano, iwe Alhamisi, iwe Ijumaa, iwe Jumamosi, iwe Jumamosi, iwe Jumapili. Natembea sasa kwenye kila njia, mahali popote nilipofungwa, mahali popote niliposhikiliwa, mahali popote nilipokamatwa, naachilia moto wa Yesu Kristo. Kile kifungo kilichotendeka siku ya Jumatatu na kivunja vunja na kisambaratisha, na ule uchawi wake uliotendeka ndani ya masaa ya siku ya Jumatatu kuanzia saa ya kwanza mpaka 24, na ivunja vunja ile saa ya uovu, na ivunja vunja ile saa ya giza kuanzia saa 6 usiku mpaka 6 usiku, usiku mwingine, naachilia moto siku ya Jumanne, siku ambayo adui alijiinua akaweka giza, akaweka ubaya, akaweka uchawi ndani ya maisha yangu, ndani ya saa ya kwanza mpaka ya mwisho, katika utendaji ule wa giza na vyote ambavyo vilitendeka kwenye maisha yangu, na viondoa vyote na vifuta. Nasema sasa ninafuta kila utawala wa giza siku ya Jumanne uliojiinua juu yangu mimi, kuanzia majira ya ule usiku, kuanzia majira ya ule usiku. Leo nasimama, nateketeza, ninaangamiza, ninabomoa Kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ninatembea kwenye kila nafasi, ninatembea na ikamata siku ya Jumatano, ninakamata ibada zote zilizotendeka wakanifunga, ninakamata mamlaka zote zilizoinuka kwa damu ya Yesu, kwa jina ya Yesu nateketeza mabaya yote, nateketeza mambo ya giza, nateketeza mambo ya uharibifu, nateketeza kila uchawi, nateketeza kila ibada zao, nateketeza kila shauri, naikamata ile Alhamisi ambayo kule rohoni walikuwa wametulia, walikuwa wanapanga mipango ya uovu ili itendeke juu yangu mimi. Leo natembea ndani ya madhabahu zote zilizoinuka siku ya Alhamisi, wakapanda uovu, wakapanda giza juu yangu mimi. Naachilia moto, naachilia moto. Ewe mchawi uliyejiinua siku ya Alhamisi, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kila uchawi unaonekana, nakataa kila uganga unaonekana Alhamisi yake kwa jina la Yesu. Nakamata iwe ni Ijumaa na mabaya yote yaliyotendeka ndani yangu mimi, yale majini yaliyotumwa ndani ya nyumba yangu, yale majini yaliyoelekezwa siku ya Ijumaa ndani ya nyumba yangu, ndani ya maisha yangu, naachilia moto, moto wa Yesu, nafokoza majini yote na uchawi wote uliotendeka Ijumaa hiyo, naachilia moto, natengua kila shauri, natengua kila uganga, natengua kila madhabahu, natengua kila mabaya, natengua mambo maovu, natengua mambo ya giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, nakamata Jumamosi na madhabahu yake, nakamata Jumamosi na sadaka zake, nakamata Jumamosi na mambo maovu yote yaliyotendeka ndani ya nyumba yangu, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu Kristo, naachilia moto, moto wa Mungu, naachilia moto kuanzia majira haya, naachilia moto kuanzia saa hii, naachilia moto. Ewe mtu wa giza uliyeinuka juu yangu siku ya Jumamosi, umekuja kwangu kufanya maovu na kukata kata na kuchinja chinja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakubomoa, ninakuharibu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na ikamata siku ya Jumapili, yeyote yule aliyenijia siku ya Jumapili akatenda ila, akatenda mabaya, leo nasema wote na wakataa, awe ni ndugu, awe ni jirani aliyejiinua kati ya siku hizo ndani ya siku saba, leo nasema narudisha ule uchawi, narudisha ule uganga, narudisha yale maovu yaliyoingia kwa njia ya chale, kwa njia ya chakula nilichoota ninakula ndotoni. Leo nasema narudisha yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uchawi iliyotendeka kwenye maisha yangu ninarudisha kwao, viwapate wao. Ulimwengu wa roho, ndani ya tumbo langu, ndani ya kifua changu, ndani ya miguu yangu, ndani ya hatua zangu, mara popote kwenye kafara, kwenye madhabahu, mimi nasema navirudisha vyote, viwapate wao, waanguke wao, wafedheshe wao, waaibike wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kila maagano yanayoonekana ndani ya mwili wangu, yanayonizuia, yanayonifanya niwe wa chini, kila maagano, kila ibada, kila uharibifu, kila agano, kila ardhi ambayo inazungumza njia ya mapooza, inayonitamkia ile laana, leo nasema naikataa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Baba wa mbinguni, ninaomba sasa unitengeneze niwe kiumbe kipya, nisimame sasa ndani ya upya, nisimame sasa ndani ya neema mpya, nisimame sasa ndani ya alama mpya, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninaomba Baba nisimame leo, niwe kiumbe kipya, niwe mtu mpya, nirudi sasa ndani ya uzima, nirudi sasa ndani ya neema mpya, nirudi sasa ndani ya majira yangu kwa Damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu, nirudi sasa ndani ya hatua mpya, nirudi sasa ndani ya neema mpya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu. Ninaomba Baba, mimi nirejee ndani ya hatua mpya, mimi nirejee ndani ya nguvu mpya, mimi nirejee ndani ya mwanzo wangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu. Adui yoyote aliyekuwa ananibeba, adui yoyote aliyekuwa amenishinda, adui yoyote aliyekuwa amenifunga, adui yeyote aliyekuwa ameniweka ndani ya ibada zake, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho, ninashinda sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninashinda leo, ninarudi ndani ya upya wangu, ninarudi ndani ya shamba la Bwana, ninarudi ndani ya upya. Mimi ni mpya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba univune sasa, unione kama mtu wa haki. Haki yako Baba ijulikane kwangu, macho yako yanitazame na uso wako uende na mimi, sikio lako linisikie Baba, maana Baba nakuhitaji sasa, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninaomba hii neema ijulikane kwangu na rehema zako zijulikane kwangu. Mbingu mpya zifunguke sasa, nikauone uzima, nikaone kibali kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu Mwokozi, asante Yesu Kristo, katika jina Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amina.